Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize, Konde Boy Mjeshi pamoja na mpenzi wake anaenda kwa jina la Brianna. Brianna mrembo huyu, wanadai ni raia Australia lakini wamekutana kwa Marekani vitu kama vile, lakini sisi tunachojua ni mali safi ya kwake Harmonize Konde Boy Mjeshi akiwa ana enjoy kabisa. Unajua zile Harmonize yuko Dubai, alienda siku ya jana ambayo alienda kwa ajili ya event ambayo walikuwa na festival, alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wana perform ambayo inaitwa Interswitch One Africa Music Festival. Alikuwa kule akinukia siku ya jana. Sasa kuna pia tofauti tofauti aweza kuposti na video tofauti tofauti, na zetu tuliwaletea baadhi ya video akiwa kule na mpenzi wake, akiwa ameenda kwenye jangwa la desert, jangwa la safari Dubai, akiwa ana enjoy kabisa maisha. Jamani, ni burudani sana, usiombe kutona bwana Pepsi. Mapenzi mapenzini, penzi limekolea. Sasa kuna picha hapa aliposti Harmonize akiwa na mpenzi wake, akiwa anafurahia kabisa, akiwa na bibi wake mrembo huyu mzuri, mwanamke ambaye kwa sasa anaiwakilisha nchi yao, kwa sababu anategemewa naye kuja hapa Tanzania. Yaani sio kama tu sisi Harmonize anatuwakilisha kupata mtoto mzuri, yeye pia anaiwakilisha nchi yake kwamba amepata mwamba wa Kitanzania kutoka mwamba wa Kiafrika, kazimika mtoto kaeleweka. Kama unavyoona hiyo picha mtoto yuko vizuri sana ise, kamekaa kamenyoka, mambo ni bulbul, mambo ni mazuri zaidi. Sasa hapa Harmonize akaja akaandika kusema kwamba outside gang, afu akamtagi pale Brianna, akasema kwamba outside gang, afu akamtagi pale Brianna underscore TZ. Brianna akaja akamjibu Harmonize kwa kusema kwamba, akasema such a beautiful day jamani, kwamba ilikuwa ni siku fulani ambayo niliweza kuenjoy sana, siku ya jana aliweza kuenjoy sana. Nasema kwamba such a beautiful day jamani, I say nimeenjoy sana, sio poa. Amefurahia sana, kaenjoy sana, hadi mtoto mwenyewe anakiri. Kwa hiyo kuta vitu toka amezaliwa mtoto hajawahi kufanyia vitu kama vile. Lakini Harmonize amekuwa ni mtu wa kwanza kufanyia surprise kama hizo, kumpeleka wapi, kumpeleka sehemu tofauti tofauti. Mambo ni bulbul, mambo ni mazuri sana, mambo ni moto mno. Unajua zile kwa baada ya kusema hivyo hapa namuona Harmonize akaja akamjibu huyu hapa anajiita kwanza Tanzania Beautiful, akasema kwamba beautiful couple. Huyu anasema kwamba nimeipenda sana kikweli couple ya Harmonize na mpenzi wake. Harmonize akaja akamjibu dada huyu ambaye ni Brianna, akamwambia kwamba my favorite human ever in the world, kwamba wewe ni binadamu pekee anayekupenda kuliko kitu chochote katika dunia hii. Asa kwamba I can't believe how lucky I am, kwamba siamini ni kiasi gani, ni jinsi gani nilivyo na bahati jamani. Asa kwamba I am to have such amazing, sexy, incredible, lovely best. Harmonize unajua Kiingereza chake sometime kinakuwaga changamoto. Unakuta alichokiandika ni tofauti na alichokuwa anakifikiria kichwani. Anasema kwamba my favorite human ever in the world. Anasema kwamba I can't believe how lucky I am to have such amazing, sexy, incredible, lovely bestie. Huyo ni Harmonize. Anasema kwamba ndo mtu pekee anayempenda duniani kwa sababu anajiona kama vile mwenye bahati kuwa na huyu mwanamke. Nafasi hii ya kipekee kaweza kuipata, anamiliki mtoto mzuri, mtoto ambaye kanyoka. Kwa hiyo kijana hongera sana ise. Ndio maana uliamua kuwa follow watu wote akabaki peke yake. Unaendelea kumwaminisha kwamba yeye ni wa muhimu sana katika maisha yako. Yeye ni wa muhimu sana katika maisha yako. Ndio maana wengine wote uliona hawana mchongo, hawana maana. That's why ukaamua kuwapunguza kidogo. Ni rafiki zako na wapenda, lakini sasa kitu pekee cha muhimu zaidi kati ya wale watu wote ambao ulikuwa nao ni kwa sasa hivi ni Brianna. Brianna. Unasema kwamba Wizo kama Wizo tunakupenda sana. You are most welcome in Tanzania. Unasema kwamba love each other forever. So kwamba I need an Australian girl too. Wanajiita Nyariki. Anasema kwamba love each other forever, na mimi pia nahitaji mwanamke wa Australia mmoja. Anasema kwamba uzae sasa, kwamba uzae Wanasema kwamba eti uzae sasa sio kujaza choo cha blaza hapo. Jamani Watanzania washaanza. Wanasema kwamba this is amazing. Jamani Tanzania, kama Tanzania bana jamani, palipoungua shoka, okay, palipoungua shoka mpini kabaki. Wanasema kwamba welcome Tanzania queen. Wanasema kwamba enjoy with your baby Brianna. Wanasema kwamba I need one American girl like you. Brianna, nichekie basi na mimi. Wanasema kwamba take care of that soul. Wanasema we love you so much. Wanasema kwamba enjoy mami.
Wanasema kwamba enjoy with yetu. Wanasema kwamba beautiful. Wanasema kwamba amazing lover. Wanasema kwamba lovers big up. Wanasema kwamba heri nyinyi jamani. Wanasema kwamba not American, she is an Austrian. Wanasema kwamba love you so much. Welcome home but be careful with WCB cause they hate Harmonize. Haya jamani wa Tanzania. Hapana. Eti kuwa makini sana na WCB kwa sababu anamchukia Harmonize. Wanasema kwamba we love you, kwamba we love you our sister in law in Tanzania we call Shemela, come to TZ. Wanasema kwamba she is Australian not American. Wanasema kwamba you are having good time with Konde Boy. Wanasema kwamba Shemela. Wanasema kwamba much respect for you bro. Wanasema kwamba shemeji nakupenda sana kikweli kutoka moyoni. Wanasema kwamba Harmonize umejipatia chombo kikali sana. Ise wewe. Wanasema kwamba money your luck make money. Wanasema kwamba Harmonize money your luck make money, life gonna be light, enjoy your day brother. Wanasema kwamba love you my sister in law. Wanasema kwamba ibana we jeshi ni hatari, ni moto kuotea mbali sana kaka. Wanasema kwamba Mike wote hoi wanalia huko aliko. Wanasema kwamba mimi na bibi wangu tutaenda Kibiti muda sio mrefu na sisi kuenjoy maisha. Ya, kila mtu kwa uwezo wake, kila mtu anaenda sehemu ambayo anaona kwamba naweza nikafanya na nisipate madhara yoyote, yani pesa yangu kabaki, nikatumia pesa ambayo ninayo na tukawa tumeenjoy na mke wangu au mpenzi wangu. Wanasema kwamba jeshi kama jeshi, unasema mambo ni moto. Unasema kwamba salimia Hamisa huko Dubai. Unasema kwamba jeshi Konde Boy. Unasema kwamba Konde Gang for life. Unasema kwamba mambo hayo jamani huwa nayapenda sana. Jeshi sikupingi, hot like heaters. Unasema kwamba bro, wewe ni hatari, wewe ni moto. Unasema kwamba Rastafarian thing. Unasema kwamba best ever. Kwamba we outside. Unasema kwamba one more time big time Rasta. Unasema kwamba Konde Boy unyama fulani hivi, tumekuelewa sana. Endelea kuwanyosha haters wote watanyoka tu. Unasema kuzeeka kisa tembelea page yetu, okay? Unasema Konde ni teacher, Konde ni noma. Tumekoma baba, tumekoma kabisa na tumekubali. Unasema kwamba hatuna show mbovu sisi, lazima watu mkae. Kula maisha mwanetu, enjoy kabisa. Unasema kwamba ha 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 love, mambo ni moto, Harmonize enjoy kaka. Unasema kwamba hiki ndio kitu pekee ninachokipenda kutoka kwa Jeshi Konde Boy. Wanasema kwamba mambo leo ni moto sana jamani. Yaani Insta imekamatwa na Hamisa Mobetto pamoja na Harmonize. Insta imekamatwa na Hamisa Mobetto pamoja na Harmonize. Huyu ni shabiki. Wanasema kwamba Makonde asilogeka mjini, endelea kutunyosha baba, endelea kuwanyosha wanaokuchukia wote, watakaa tu mwaka huu, lazima wachuchumae. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Ndio comment kwa sababu tutakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.